Ukistaajabu ya Musa hujaona ya Firauni. Dunia imejawa vitu vingi sana vya kufurahisha, kuhuzunisha na kuumiza vile vile. Tunapolia leo, kuna mwingine anacheka kupita kawaida. Lakini pia cha ajabu ni kwamba maumivu ya mwenzio wakati mwingine yanaweza kawa ni sehemu ya furaha kwa wengine, jambo ambalo linakuja kudhihirisha wazi ni kwa namna gani dunia imekuwa ya ajabu. Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu huku ukibonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zote punde zinapokujia hewani. Maajabu ni haya ambayo tulistaajabu ya Musa, leo tunaona ya Firauni baada ya kuona picha ya mke mkubwa wa Haji Sunday Manara ikiambatanishwa na ujumbe mzito alioandika Bugatti akiwa huko Zanzibar. Anasema ni basi tu uchawi upo, Bugatti na mke mzuri nyie, hadi najiogopa. Halafu kwa kuvaa ni balaa na nusu. Anajua kisha anajua tena. Anajua nini avae wapi, depends na tukio. Ni mwanamke classic, yes, yuko zaidi ya standards, ni class kubwa, yupo decent na ana haiba ya kuonekana kwa chochote atakachokivaa. Ni Beyonce fulani hivi amazing. Mara nyingi naona comment zenu zikisifia kuwa najua kuvaa vizuri. Mabibi na mabwana, sio uhodari wangu, ni huyu beauty wangu mimi. Yeye ndiye hupanga nini nivae. Kuna muda nabishana na yeye sana. Ananiambia nisikilize mimi, wallahi nikitoka tu najiona algesia fulani hivi la kibongo bongo, wakati ni shomvi toka Kariakoo. Hakuishia hapo, akaendelea. Mnajimu maarufu wa kizamani Dr. Living Solomon anasema wanawake classic na wenye mvuto ndio watakaokuwa wengi peponi. Wenzangu na mie tuendelee kuomba Mungu. You know what? Wanawake wa aina hii hawana kupepesa macho juu juu. Ukikaa naye mahali, akili na macho yake ni kwako, utulivu ni 100%. Halafu linapotokea jitu linabisha kuhusu uchawi, hamna. Upo, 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 na kwa bongo ndiyo balaa. E Mungu we, nitunzie huyu mke, nife anizike na eda anikalie ya Rabi. Ikitokea nioe mke mwingine na Ruby yupo, niiteni jibwa milele. Yes, huo ndo ujumbe mpya wa Haji Manara, kiamini kwamba mke mdogo aliyekuwa amemuoa alimshinikiza kwa imani za uchawi, kama alivyozungumza kwamba yeye ana mke mzuri ambaye hatarajii kuoa tena mke mwingine yeyote, kwa sababu ana mke mzuri sana ambaye huenda wengine hawana. Ni swala zuri, jema, kubwa na la kuigwa kabisa. Lakini je, ni kweli alirogwa ndo maana akaoa au tamaa zake binafsi? Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment hapo chini. Na je, unaamini uchawi upo kama anavyozungumza Haji Sunday Manara? Pia acha comment yako hapo chini. Usisahau kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV kwa updates kibao kibao, lakini pia kujiunga nasi katika mitandao yetu ya kijamii. Facebook page yetu ni Hatua TV. Ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu pia usisahau kugusa alama ya kengele, maana Hatua TV tuko nayo popote pale ulipo. Kucomment, kulike na kushare ni jambo jema. Chao.